Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Novemba 20 ya mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti. Nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi, fanye hivyo basi moja kwa moja. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia sambamba na gazeti la Champion. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani, nao sio mwingine ni Mwanaspoti, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Miguel Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, lakini pia yupo kocha Mtunisia ambaye anahusishwa kuweza kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, akija kuchukua viatu au mikoba ya kocha Robertinho Vieira ambaye alikwisha kufurushwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii nasema kikao kimeweza kuamua Simba sasa ni Mtunisia, CV kubwa ya mbeba dau la mchomoa Benchika katika ukurasa 9, ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kulikuwepo na tetesi ambazo zilikuwa zikimuhusisha kocha Benchika kuweza kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kiasi cha mshahara ambacho kocha Benchika alikuwa akikihitaji ni kikubwa. Mpaka sasa hivi Simba wameweza kuhamishia makao makuu, lakini pia wameweza kuhamishia nguvu yao kuweza kumsaini kocha Mtunisia, na wanaambiwa asilimia 90 za kocha huyu kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba basi moja kwa moja zimekwisha kutimia. Kilichosalia basi ni moja kwa moja kuweza kumaliza kusaini mkataba, lakini pia ni kuweza kuhakikisha anatambulishwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kukabidhiwa timu kuja kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Linaandika gazeti la Mwanaspoti kunako ukurasa 6, kurasa 7 na kurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mastaa wa Yanga washtuka, Mwamnyeto afunguka, Kigogo aanika mkwanja ambao Dar es Salaam Yanga Afrika itapata katika hatua za makundi, lakini pia hatua ambazo itacheza nusu fainali, robo fainali katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huku chini Latris Man United fresh katika ukurasa 18 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nyota Ruvu Shooting wa timka huku kocha mzuia Kibu Dennis kikosini. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kevin John kuna mahala amekwama, Kevin John kuna mahala amekwama baada ya Nigeria hao Tanzania wanacheza na Morocco tunao. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au ukiwaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yupo Aubin Kramo, lakini pia kwa mbali unamwona Mohamed Hussein Zimbwe Jiyara, na habari hii ilikuwa katika mchezo wa hapo jana, mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City, na habari hii inasema kiungo Fabrice Ngoma akijaribu kuweza kufunga goli la kichwa Ambapo aliweza kucheza mchezo dhidi ya Dar City katika uwanja wa Bunju Arena hapo jana. Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0, na habari hii imeweza kuandikwa zaidi katika ukurasa 6 na ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika Gamondi aiandalia surprise Belouizdad katika ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii inaweza kuendelea kwa kuweza kuandikwa ataka kwenda kuishangaza kwa huko, akieleza tayari ameweza kukisuka kikosi chake kwa kuweza kukipa ushindi Dar es Salaam Yanga Afrika, huku Kadena aanza kupata dawa ya mabeki wa Simba Sport Club katika ukurasa 6. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sancho hapa hana mpango na Saudi katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa mbali namuona Mbwana Samatta, lakini pia namuona Mudathir Yahya, namuona Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na wachezaji wengine ambao waliweza kuongozana na kikosi cha timu ya taifa Tanzania wakitokea kule nchini Niger, Morocco kuja moja kwa moja katika ardhi ya Tanzania. Na habari hii inasema Stars yaigeukia Morocco, Stars yaigeukia Morocco, Samia anunua tiketi zote za mzunguko, Yanga kuifuata RCD Rosa Kiaina na Tanzania Queens yatolewa. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Burundi yafungwa na Gaboni kwa Mkapa. Burundi yafungwa na Gaboni kwa Mkapa. Katika ukurasa wa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bai aonya wachezaji wa dawa kuongeza nguvu. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wakiwa wakirejea kutokea kule nchini Morocco. Hii ni airport ya Dar es Salaam, na habari hii inasema rais alipia mizunguko Taifa Stars na Morocco. Dr. Ndumbaro atoa pongezi, Samatta aliitwa Tanzania kwa Mkapa kesho. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club yachimba mkwara mzito Al Ahly. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha mpya Simba kutambulishwa hivi karibuni. Kocha mpya Simba kutambulishwa hivi karibuni kuweza kukabidhiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania bara na baadhi ya mashindano ambako Simba Sport Club itashiriki. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia kwa mbali unamwona hawa ni wachezaji wa kikosi cha Tanzania, pasipo kumsahau yupo kocha Robertinho Vieira ambaye alikwisha kuondoshwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema huu Chazi Mbombwa ni hatari na nusu. Clara azidi kung'aa Saudia, huku Jamhuri Kihwelo avunja ukimya 5G ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pazi waenda kuchukuana kikapu Afrika Kusini, huku United wapata pigo lingine. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi wao ukikwambia Tanzania, ndipo ambapo gazeti hili kauli mbao yao inasema, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha kipimo cha HIV, na habari hii inasema wakodi wenza na kwenda nao kliniki, wakodi wenza na kwenda nao kliniki. Ni kutokana na utaratibu ambao unatakiwa wajawazito kuweza kuambatana na wanaume zao. Mashemeji bodaboda waziba pengo, kupoteza muda hofu kupima ukimwi vyatajwa kuwa sababu. Katika ukurasa 9 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika baba aliyefia Israel aeleza machungu yake. Baba wa aliyefia Israel aeleza machungu yake mwanaye ambaye ameweza kufia huko nchini Israel. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema safari za hija ziwe na jicho la biashara, safari za hija ziwe na jicho la biashara. Huku Askofu Ruzoka Aaga akiahidi kubaki jimbo kuu la Tabora. Sababu za watoto kuweza kukataa ziwa la mama zatajwa katika ukurasa 9 wa gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. RPC achambua wahusika wa askari kesi ya mauaji katika ukurasa 3, ukurasa 6 na gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siku ya 53 kuelekea mapinduzi ya Zanzibar. Je, wajua Zanzibar imeweza kuwa na historia ya kuwa ya kwanza Afrika Mashariki kuwa na kiwanja cha soka chenye taa na treki ya trani uwanja wa Amani mwaka 1970 ndiyo ambayo historia hiyo imeweza kuandikwa katika kiwanja hicho cha Amani Zanzibar. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wao kikwambia habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi ya watendaji wakuu katika shule mbalimbali, lakini pia kuna baadhi ya wanafunzi, na habari hii inasema makaburi yaliyojaa yageuzwa dili mjini, makaburi yaliyojaa yageuzwa dili mjini, vigogo watajwa familia za chingia kaburi. Makaburi yaliyojaa yageuzwa kuwa dili mjini, vigogo watajwa familia za changia kaburi. Katika ukurasa 24 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Washtuka ujenzi wa kituo cha polisi kugharimu milioni 802. Washtuka ujenzi wa kituo cha polisi kuweza kugharimu milioni 802 katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi andaa surprise Belouizdad katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zeki kuanza uandikishaji wa kupiga kura wapya Pemba katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu tano za Liverpool kuwa na wasiwasi na msimu huu. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 12 wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika katika ukurasa wa 3, mwandishi wa Nipashe Simiyu afariki dunia. Mwakilishi wa gazeti la habari Nipashe mkoani Simiyu Happy Seven ameweza kuaga dunia. Wanasema Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Na katika ukurasa wa 8 gazeti la Nipashe linaandika NSSF yapongezwa matumizi ya tehama daraja la Nyerere. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika katika ukurasa wa 2, Chatanda ahamisha wanawake kuweza kumuunga mkono Samia 2025. Chatanda ahamasisha wanawake kuweza kumuunga mkono Samia 2025. Huku katika ukurasa 7 neno mhudumu lasababisha kifo mmiliki wa baa. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema vati iondoe nyumba za NHC, vati iondolewe katika nyumba za NHC. Katika ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia nitampa ushirikiano Kardinal Gwamba asema katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zitto shauri iundwe tume ya migogoro ya ardhi, ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mahojiano maalum Dr. Bilali, hisabati imenifikisha nilipo. Dr. Bilali afunguka, hisabati imeweza kumfikisha alipo. Ana shahada 3 za fizikia, ni mtaalamu wa nyuklia. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Suluhu Hassan akizungumza na Rais wa Romania Klaus wakati wa hafla ya kumwaga Ikulu Dar es Salaam jana baada ya kukamilisha ziara yake. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jokate wanaume msife na tai shingoni. Jokate afunguka wanaume msife na tai shingoni. Huku katika ukurasa pili linaandika Rais wa Romania aondoka, Samia amwaga Ikulu, huku makaburi 426 yaandikishwa kuhamishwa da. Na habari nyingine katika gazeti hili mambo sio fresh huko katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira.
Gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya vyombo vya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, na habari hii inasema wakazi wa kijijini watunisha misuli. Wakazi wa kijijini watunisha misuli ni wale waliohalalisha uhalifu wakaidi agizo la serikali kuhama ndani ya siku 14 na waagiza mganga kuwafanyia zindiko. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha mkuu wa polisi OCD CP Deus Shata wa pili kushoto akizungumza na baadhi ya wakazi wa eneo la kijiji lililo Mbezi Beach B kata ya Kawe wilayani Kinondoni mwishoni mwa wiki hii. Wakazi wa eneo hilo walipewa siku 14 na mkuu wa wilaya kuweza kuondoka katika eneo hilo, lakini wameweza kukaidi. Wa kwanza kushoto ni mtendaji wa kata ya Kawe Husna Nondo, wengine ni maofisa kutoka idara mbalimbali za serikali. Katika ukurasa 22 ukurasa 3 ndiko ambako unaipata taarifa hii kiundani zaidi. Polisi wakamata mifugo 303 ikitoroshwa nje ya nchi. Ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waganga wakuu wanafundwa uwekezaji na wa Rais Samia. Waganga wakuu wafundwa uwekezaji wa Rais Samia, huku madiwani Lushoto watakiwa kuweza kusaidia ukusanyaji wa mapato. Na mwenyekiti bodi ya nishati vijijini aagiza miradi yote ikamilike kabla ya Disemba 31. Urusi yarusha ndege 38 zitakazokuwa na zisizokuwa na rubani kuelekea Ukraine. Katika ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NMB ya mwaga mkopo ya shilingi trilioni 1.8 zaidi ya wanawake 168,900. Ukurasa 8 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika Rais Samia amalize kilio cha wachimbaji madini huko Iramba. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya picha ambazo zinamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia ashusha neema kwa wanyonge, aagiza wananchi wasio na uwezo waunganishiwe maji kwa mkopo. Katika ukurasa 6 ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kituo cha polisi Butiama kikamilike Disemba. Huku habari nyingine katika gazeti hili, agizo la Rais Samia mifugo isomane, jopo la wataalamu 22 watumwa India kuweza kujifunza. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbaroni kwa tuhuma za kusafirisha mifugo nje ya nchi, huku dozeni awawa mapambano Ahmra. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waliojeruhiwa Gaza wawasili Abu Dhabi. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vita Israel na Hamas wa Palestina 15 wauawa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uelekeo, leo ndio kesho yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa. Sasa tunaliangazia gazeti la Demokrasia, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ambayo imepewa kichwa ambacho kinasema polisi tena, polisi tena, mganga adaiwa kuweza kupotea mkononi mwao, mtoto asimulia mkasa mzima, hofu ya tanda kwa majirani, RPC asema hana taarifa. Polisi tena, mganga adaiwa kuweza kupotea mikononi mwao, mtoto asimulia mkasa mzima, hofu ya tanda kwa majirani, RPC asema hana taarifa zake. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Alliance for Change ambacho kinaitwa Alliance for Change Trans City Wazalendo, Zitto Zuberi Kabwe mwenye fulana nyeupe akisindikizwa na umati wa watu wananchi katika mji wa Kasulu mkoani Kigoma alipokuwa akienda kufanya mkutano na wahadhara jana. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 7 gazeti la Demokrasia. Gazeti la Demokrasia linaandika maofisa uhamiaji wakamatwa kwa tuhuma za mauaji. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dili limeanza kulipa Taifa Stars. Habari hii inaweza kuandikwa katika ukurasa 16 wa gazeti La Demokrasia. Demokrasia linaandika Zitto amtaka Rais Samia kuunda tume kutatua migogoro ya ardhi. Zitto amtaka Rais Samia kuweza kuunda tume kutatua katika migogoro ya ardhi. Ukurasa wa pili, ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NMB yakabidhi mabati ya milioni 28 Kisarawe. NMB yakabidhi mabati ya milioni 28 Kisarawe. Aliyeua wadogo zake acheka baada ya kutuhumiwa kunyongwa. Katika ukurasa sita wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kwa hapa nyumbani Tanzania. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara, ndiyo ambayo iliweza kutumia dakika 20 kuweza kukupa yale yote ambayo yameweza kujiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma, ikiwa leo ni Novemba 20 ya mwaka 2023. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikukumbushe tu unayo nafasi ya kuendelea kupata taarifa, lakini pia kuweza kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sasa hivi naitwa X, tunapatikana kwa jina la Sanga TV. Endelea kuwa mwanafamilia, lakini pia usisahau kuweza kusambaza upendo kwa kuweza kushare kile chochote ambacho tunakuwa tunashare katika mitandao yetu ya kijamii. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mkumbuke naye kukumbuka, asiyekukumbuka basi achana naye, kwa sababu angeona thamani yako nawe angekukumbuka. Ukimkumbuka ataona yeye ni wa thamani kuliko wewe. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.